Kimemalizika baada ya mnyama Simba kukubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa mtani wake Yanga. Hapa tupo na shabiki wa Mwananchi, hongera kwa ushindi.
Waandishi! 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 Ule ubaya ushakuwa ubwela huku. Ule ubaya ushakuwa ubwela.
Ubaya ushakuwa ubwela.
Ubaya ushakuwa ubwela huku. Na waita waandishi waje.
Wewe unamuiga nani?
Simuigi mtu yote, naambia ubaya ushakuwa ubwela. Tuliwaambia mapema, watu waambie timu kasajili nani? Mo au Mangungu? Yaani tunataka tujue, sio sasa hivi ushafungwa, waambie Mangungu tuachie timu yetu. Kama ni ya Mo baki na Mo, kama Mangungu awachie mzee wa watu.
Yule yule Maxi Mpia Nzengeli alifunga kwenye mechi iliyopita, amefunga na mechi hapa katika mechi ya 5-1 na leo 1-0.
Nilichowahi kusema ni kwamba Yanga ni timu ambayo iliyokamilika. Usije na kikundi kundi chako ukaona umekaa chochoroni ukasema kwamba unaweza kucheza na Yanga. Ile timu ambayo imekaa siku nyingi, imeongezewa machaguo, yani imeongeza nguvu chache, kuja kucheza nayo ni ngumu sana.
Kwa hiyo tuseme kwamba leo wazee wameshinda, kwa maana mtani zako wanasemaga hivyo.
Sasa wao walitaka kuja kupima umri, sijajua umri gani waliopima. Huu umri uliopima hatujui upima nini. Mtoto yake nepi? Busara ipo kwa wazee.
Unazungumziaje performance ya Pacome Zouzoua katika mechi ya leo?
Yule ni mchezaji ambaye amekamilika kila kitu. Yule ni mchezaji ambaye amekamilika kila kitu. Yanga ina watu ambao wamekamilika kila kitu. Huwezi kupambana nao ukaokota okota wachezaji kucheza na Yanga, ngumu sana.
Pengine wewe ushindi huu kuelekea msimu ujao umewapa furaha namna gani mashabiki wa Yanga?
Furaha, yani tumeendelea katika mwendelezo wetu. Tulianza na furaha tukamaliza na furaha. Kwa hiyo tumeanza tulipoishia. Mwendo ni huo.
Mwendo ni huo. Wage wananchi na pati inaelekea wapi?
Tunamalizana na Azam kwanza tarehe 11. Tukishamalizana na Azam tarehe 11 atajulikana watoto kina nani, wazee kina nani. Tumalizane na Azam kwanza.
Watajulikana. Bwana, mtani mwenzako anatamba. Mtani mwenzako anatamba.
Ana haki ya kutamba. Ila
Pole kwa matokeo.
kawaida tunashukuru.
Nini ambacho kimepelekea leo kupoteza mchezo wa leo?
Ni muunganiko tu. Wenzetu timu yao ni ilikuwa ina muunganiko mzuri, timu yetu ni bora. Kwa hiyo tunaambia wajiandae, maana tunakuja. Yaani ubaya ubwela ndo umekuja tena.
Ubaya ubwela umerudi tena.
Ndo umerudi tena. Kwa hiyo tunakuja leo tu game tuna wiki tatu. Kwa hiyo tumekutana na Yanga ambao wapo almost miaka mitatu, timu ni ile ile. Wametufunga, lakini wao mwenyewe kwamba umeona mpira tuliocheza. Timu yetu inazidi kuimarika siku baada ya siku. Kwa hiyo game ijayo hatutakuwa hivi.
Lakini watu wengi walikuwa wanasema kwamba watani zenu kama wazee. Je, baada ya mechi wamegeuka vijana?
Uzee wao upo pale pale. Kuna muda ulikuwa unaona tuna press wanakata moto basi tu, kwa sababu sisi ndio narudi kule kule. Muunganiko pale mbele tumeshindwa kukuta clinical finish.
Mchezaji gani wa Simba ambaye wewe kwa leo amekukosha?
Asilimia kubwa wamenikosha wote.
Kwa watani zako?
Watani wangu wamecheza, bado wachezaji wao bora ni wale wale. Ukiangalia wachezaji wao wanaonyesha ubora ni wale wale. Pacome, Aziz Ki, wale wale. Lakini timu yangu mimi kiukubwa wamenikosha kwa ujumla. Wachezaji wangu wote wapo vizuri. Hamna kumlaumu, hakuna kulaumiana.
Pengine unategemea nini kuelekea msimu huu ambao mmeanza leo baada ya kupoteza kwa mtani wako?
Yaani kiufupi kwamba wajiandae.
Wajiandae.
Simba imerudi.
Ubaya ubwela.
Simba imerudi.
Udugu umara.
Ubaya ubwela.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Hapo hapo.